Aha, mambo ni moto kwelikweli bwana. Wahenga walisema kwamba penzi ni kitovu cha uzembe, na ukiwa unampenda mtu si rahisi kuficha hisia zako juu ya huyo mtu ambaye wewe unampenda. Bwana, kuna habari ya moto kwelikweli imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Kajala Frida ama Kajala Masanja, na pia vile vile itaenda kumhusisha na Harmonize. Bwana, kuna habari nzito kwelikweli, hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili ujue ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku hii ya leo kwa bidada huyu Kajala Frida ama Kajala Masanja. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, always go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wahenga walisemaga kwamba penzi ni kitovu cha uzembe, na pia vile vile mtu ukiwa unampenda mtu basi si rahisi kuficha hisia zako juu ya huyo mtu ambaye wewe unampenda. Hiyo ilikuwa na maana kwamba ukiwa unampenda mtu bwana, lazima tu atajua. Yaani ufanye ufanyavyo, basi yeye lazima tu atajua kama mtu fulani ana upendo na mimi wa dhati kweli kweli. Inabidi tu nijue kama hilo jambo lipo katika taswira ambayo ipo katika siku hiyo. Basi siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia swala ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku hii ya leo kwa upande ule wa dada Kajala Frida, na mpaka watu wameweza kushangaa kwa kiasi kikubwa sana kuna hili jambo limetendeka kwa Harmonize kwenda kwa bidada huyu Kajala Frida. Sasa bwana, tukianza kwa habari hii bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani akiwa anafanya tour yake ile ya Harmonize World Tour ambayo ashatembelea mikoa miwili ama ashatembelea vitongoji viwili vya nchini hiyo Marekani. Ameshatembelea Ohio na pia vile vile ametembelea na Texas, lakini anajiandaa kuingia katika show yake nyingine ambayo katika mji huo wa Phoenix, Arizona. Hivyo basi tarehe 18 mwezi huu wa 9 anajiandaa kuingia katika hiyo show yake katika mji huo wa Phoenix, Arizona siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 9. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuona wazi kwamba yeye Harmonize anaonesha mapenzi ya dhati kwa bidada Kajala Frida kabisa kabisa, yani anaonesha mapenzi ya dhati kabisa, na uwezo una upendo wake kwake umeweza kufichuka kwa hadhara na kwa jamii nzima husika. Sasa siku ya leo bwana aliposti maneno fulani hivi katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha wazi kwamba yeye Harmonize yuko tayari kumnunulia zawadi kubwa ama zawadi ya gari dada huyo Kajala Frida, na tunaona wazi kwamba kuna siku ashaye kumnunulia gari aina ya Crown Athlete baada ya kugombana wakapokonyana hizo gari, lakini kwa sasa hivi ameahidi tena kununua gari nyingine kubwa zaidi ya ile Crown Athlete ya takriban milioni 18. Sasa hii ni gari kubwa na ni gari ambayo ya gharama kwelikweli ambayo Harmonize ameweza kumwahidi mdada huyo Kajala. Sasa Harmonize ameweza kuandika hivi katika akaunti yake ya Instagram, ameandika hivi leo hii asubuhi, ameandika "I'm going to buy this car to someone daughter and sing for her when I'm coming back." Hivyo basi inamaanisha kwamba ataenda kununulia gari kwa mtoto mmoja ambaye atakuwa anampenda na pia vile vile atamuimbia nyimbo pindi tu atapokuwa amerudi katika nchi ya Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kwamba anasema wazi kwamba yeye atakuja kumnunulia gari mtoto mmoja. Na huyo mtoto ataweza kumwimbia na nyimbo kabisa pindi tu ataporudi katika nchi ya Tanzania. Hiyo ni ishara ya wazi kabisa na tunagundua kwamba Harmonize kwa sasa hivi ana mpenzi official, yani mpenzi official Harmonize ana, na pia vile vile hata bidada Kajala Frida Masanja naye mpenzi official naye ana kabisa. Hivyo basi wawili hawa kuna jambo katikati yao, na nishakuambia nyuma kwamba wawili hawa wana uwezekano mkubwa sana wa kurudiana katika mahusiano yao, kwa sababu mpaka ukizingatia tattoo ambayo wameichora katika miili yao, Harmonize amechora tattoo ya Kajala Frida hajaweza kufuta mpaka hivi leo, na pia vile vile hata Kajala Frida naye tattoo aliyochora kuhusu Harmonize hajaweza kufuta mpaka hivi leo. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba watu wanapendana, ila tu ugomvi ndio umechangia kugombana kwa watu hao wawili, lakini mapenzi bado yapo katika maisha yao. Sasa tunaona wazi kwamba Harmonize ashaweka wazi kwamba atakuja kumnunulia gari aina kubwa, aina ya Range ambayo itakuwa rangi nyeupe, na pia vile vile pindi tu atamnunulia atamwimbia na nyimbo kabisa mpya huyo mpenzi wake Kajala Frida. Sasa kuna watu mbalimbali wamekuja kutoa maoni yao kuhusu hili, kuona wazi kwamba Kajala Frida anataka kununuliwa gari aina ya Range Rover Sport. Hii bwana ni kubwa kuliko. Kuna huyo panafunga jina la Maudaku TZ anasema kwamba Kajala Frida umepokea Crown Athlete, sasa hivi utapokea na Range Rover Sport. Kuna mwingine huyo panafunga jina la Norbert John anasema kwamba Harmonize, hivi kwa nini unamng'ang'ania bidada huyo Kajala Frida? Kwa nini usitafute mtu mwingine aweze kuwa mpenzi wako? Pia kuna mwingine huyo hapa jina la Innocent Manya Manya Katoto anasema kwamba sikuwahi kutegemea kama Harmonize utakufa na utaoza katika penzi la bidada Kajala Frida.
Basi watu ni wengi sana ambao wanampongeza na wengine ambao wanamkoa wakitoa maneno ambao sio mazuri kwa upande ule wa Harmonize, na wengine wakiwa wanampongeza Harmonize kwa sababu anaonyesha wazi kwamba yeye ana mapenzi ya kweli katika uhusiano wake yeye na Kajala Frida ama Kajala Masanja. Na pia kuna wengine baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize huenda akawa amelogwa na bidada huyu Kajala Frida, maana asikii wala aoni penzi la mtu yoyote zaidi ya bidada huyu Kajala Frida. Sasa ukiwa kama mdau na wewe hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona je, ni sahihi kwa Harmonize kurudiana na penzi hili la Kajala Frida ama ni mchezo tu? Au wewe unaonaje kwa upande wako? A move on ama aweze kurudiana na bidada huyu Kajala Frida? Na pia vile vile kuna baadhi ya watu wanasema kwamba maybe labda uweze ikawa ni tricky tu ya Harmonize kutafuta attention ili aweze kutoa nyimbo zake ambazo anaziandaa katika nchi hiyo ya Marekani, ama huenda ikawa anataka tu amchezee bidada watu ambaye ni Kajala Frida. Sasa comment nyingi sana upande huo Instagram hivyo, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje? Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa wawili hao sasa hivi bwana, kuna jambo ambalo limeendelea katikati yao likionyesha wazi kwamba wawili hao na mapenzi mazito. Tuliona wazi kwamba Harmonize ameweza kumtumia nauli bidada Kajala Frida Masanja katika siku ya juzi hapo alimtumia takriban milioni 25 ili tu aweze kuingia katika mji wa Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani na aweze kushuhudia show yake hiyo ambayo ataifanya siku hiyo tarehe 18 mwezi huu wa 9 katika mji huo wa Phoenix. Lakini mambo sio mambo, mambo yameenda vibaya na mambo yameenda shagala bagala. Tumeona kwamba bidada Kajala Frida amepata ajali ya mguu na mpaka sasa hivi hatujajua inaendeleaje kwa upande wake, na imeweza kusitisha kwamba yeye hataweza kuhudhuria katika hiyo tour yake ya Harmonize katika mji huo wa Phoenix. Labda tuombe Mungu mambo yakae vizuri na yeye aweze kufika katika mji mwingine katika bado katika nchi hiyo ya Marekani, lakini tunajua kwamba bado siku ni nyingi katika show hizo na siku ni nyingi katika tour hizo ya Harmonize World Tour. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda huenda bidada Kajala hajapata ajali ya mguu, huenda labda bidada Kajala amejitengeneza tu hivyo ili apige tu hela kutoka kwa upande ule wa Harmonize, hizo milioni 25 aweze kufanya mambo yake mengine, lakini asiweze kufika katika show hiyo. Na hizo picha ukiziangalia kwa makini za bidada Kajala kwamba amepata ajali ya mguu, huwezi kuziona katika akaunti yake ya Instagram wala huwezi kuona kwenye akaunti ya mtoto wake Paula Kajala katika akaunti hiyo ya Instagram. Lakini hizo picha zipo na nitakuja kukuwekea hapo mbele zikionyesha wazi kwamba bidada Kajala amepata ajali ya mguu na ikionyesha wazi kwamba yuko katika hali mbaya ya ugonjwa. Lakini tunaona wazi kwamba hizo picha mpaka dakika hii hazipo katika mtandao wote wa kijamii, yani huwezi kuziona ukizitafuta katika akaunti zote za Kajala Frida ama Kajala Masanja, huwezi kuzifanikiwa kuziona, labda tu uwe ni expert na mtu mtaalamu kweli kweli kwenye mambo haya ya kutafuta vitu ambavyo vipo ambavyo vimeshindikana kutafutwa. Sasa watu baadhi wanasema kwamba Kajala Frida wala hawezi kuendana na Harmonize. Cha kwanza hicho. Cha pili, watu wanasema kwamba Kajala Frida ni yupo kimaslahi, hivyo basi Harmonize si sahihi kuwa na Kajala Frida ama Kajala Masanja katika mahusiano yake. Na pia kuna watu wengine wanasema kwamba wawili hawa hawawezi kuendana kabisa. Cha kwanza huyu umri umeenda na huyu bado ni kijana mdogo sana Harmonize. Yani Harmonize ni kijana mdogo, lakini kwa upande wa bidada Kajala ni umri umeenda, ni mtu mzima na mzee biso. Hivyo basi atafute mtu ambaye ataweza kumalizia utu uzima wake na sio kumalizia ujana nguvu za Harmonize. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wanachanganya changanya mada mbalimbali kuhusu penzi hili la Kajala Frida pamoja na Harmonize. Hivyo basi watu ni wengi kwelikweli, ikionyesha wazi kwamba wao wenyewe wanachukizwa na kitendo ambacho Harmonize anakifanya kwa bidada huyu Kajala ama kwa bidada huyu Kajala Frida Masanja. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi ama sio sahihi Harmonize kumpatia zawadi ya gari Range Rover Sport rangi nyeupe kwa bidada huyu Kajala, ama kwa upande wako unaonaje? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau bidhaa nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.